You ready?
E bwana, leo jioni katika E-News.
Tuendelea na E-News, EastAfricaTV, it's your boy Sam Misago right here. Tuko powered muda huu na Coca-Cola. Endelea kuonja msisimuko, endelea kuenjoy msisimuko wa Coca-Cola. Asante sana kwao, wananipa nguvu za kutosha right now. I feel good kurusha hizi story kubwa za habari za burudani kutoka Bongo na nje ya Bongo pia. Kwenye muziki wa dance leo tuko na Pacho Mwamba. Pacho Mwamba amemchomoa Nyoshi El Sadat pale FM Academia na kukaa kama president. So tunafahamu kwamba kwa sasa president wa bendi maarufu ya muziki wa dance Tanzania, naweza nikasema pia Afrika Mashariki au Afrika, ni Rais Pacho Mwamba. Only that baada ya kumchomoa bwana Nyoshi El Sadat, pia Nyoshi El Sadat naye akasusa, akavimba, akaamua asionekane tena kwenye maonyesho ya bendi hiyo. Nyoshi labda kamind hawezi kujua, la sisi tunampa pole bwana Obama kama ambavyo Mwamba anamuita yeye, anamuita bwana Obama, na kwa sasa Pacho Mwamba ni nani? Ndo Rais Donald Trump. Tuko naye kwenye E-News.
Sasa hivi Obama ameshaondoka, amekuja Trump.
Okay. Wewe ndio bwana Trump.
Yeah, mimi ndio bwana Trump wa FM Academia sasa hivi. Ndio mimi sasa.
Unadhani Obama yeye amelipokeaje ili wewe kuwa rais sasa hivi wa bendi, kuwa rais top kabisa?
Unajua la moyoni silijui, lakini kwa hivi ilikuwa mna jinsi, kwa sababu ni kupishana, ndio maisha yanavyoenda. Mimi muda wangu ukifika, wakiona kama mimi sifai, nitaambia mpishe mwingine na nitampisha.
Labda pengine alilipokeaje unavyodhani, na pia unapenda kumwambia nini?
Kuhusu jinsi alivyonipokea, I don't know, but nataka kumwambia tu kwamba kwanza ni kakaangu, ni mkubwa kwangu kwa umri, ameongoza band kwa takriban miaka 22, it's enough. Ni kiongozi mzuri, sio kiongozi mbaya, maana kiongozi mbaya mpaka sasa tumeshasambaratika. Lakini still unaona tunaendelea kuwa FM Academia pamoja, wazee wa Ngwasuma ni bendi ambayo iko stable kuliko bendi zote. Sijui kama nadanganya. Kwa sababu hata mabendi makubwa yale kina Msondongo, Sikinde, unasikia Maisha Bandede kaenda huku, mara sijui mara Tex Moshi alichukuliwa Katoti, sijui nani, sijui Dede, sijui vile, unaona? Sisi tuweza kukaa pamoja na hisi pia labda uongozi wake ulichangia. Ndio hivyo, muda umefika, maamuzi yameshatolewa kwamba sasa hivi mimi ndio niongoze. Wanasema vipi kwa Kiswahili? Kama nilivyokuwa namsikiliza na kutii, na yeye anisikiliza nitii, nitamheshimu kama kakaangu na maisha yataendelea, heshima yake itabaki pale pale. Yeah.
Sawa sawa. Pengine kipindi cha uongozi wake, yapi ambayo umeyachukua unaona mazuri na umeamua kwenda nayo katika uongozi wako wewe sasa?
Sasa siwezi kutoa siri yangu nje. Siwezi kumwambia mtu kwamba oh, mazuri yako ni haya haya haya, mimi najua mwenyewe moyoni mwangu na nitafanyia kazi. Na mabaya yake pia alikuwa nayo pia yananisaidia kujua kwamba hii na hili na hili ilikuwa vibaya, alikuwa analalamikia na muziki nisilifanye.
Bana, pia tulizungumza na Pacho Mwamba kuhusu wasanii wa muziki wa dance Tanzania kujishusha sana, kugongea vinywaji, umeona bana, na maonyesho ya bendi zao, kiingilio kuwa ni kununua kinywaji na issue zingine kama hizo. Of course Pacho Mwamba yeye mwenyewe ni mtafutaji, he's looking for money, right? Na anasema kwamba aweza kaacha mkwanja eti kwa sababu watu tu wanasema kwamba kulipwa na mabaa ni kujishusha kama bendi. It's all about the money, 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 money.
Nakwambiaje, ni kama kwenye daladala tunahitaji mtu yote apande, mweu, jini, mchawi, kinachomata ni nauli yetu. Mshalipa changu. Ni sasa unaniambia bwana Ipatwe, tunazindua nani brand yetu mpya, kitu chetu fulani, tunataka mtupigie show ya uzinduzi hicho kitu. Bora tunafanya kampeni kwa kiingilio.
Tunalimaliza hili kwamba viingilio vya vinywaji haviui brandi.
Hiyo ni dhana potofu. Mimi nalipwa changu, kuja na namba milioni 3, hasa milioni 2,500,000 ananipa. Napiga. Tumetoka juzi kwenye mbio za Mwenge, hakuwa na kiingilio, tulilipa chetu tukaenda kukimbiza Mwenge. Kampeni ikifika, watu wanaenda, unaelewa uko leaders, hata msanii mkubwa atakaa leaders, atakata mauno leaders, ashapewa chake. Brand ya masuala ya vinywaji ni potofu. Ni potofu. Kiingilio tunaweka kiingilio kama ni show yetu wenyewe leader ni Coco Beach, tunaweka kiingilio.
Ukishakodiwa kwa mtu unasema jamani, ndio nipige show yangu kuanzia saa 2, ile yenu hii hapa tunaenda kupiga, hata chooni tutapiga, si tushalipwa. Sasa ni nini? Yesu anatangazwa mpaka leo. Mimi nimezaliwa na nimemkuta Yesu. Mpaka leo Yesu anatangazwa juu. Hivi unakuwaje juu kama hujatangazwa? Utapiga nyimbo, unapeleka kwenye redio, hapigi.
Ndio tunazungumzia hapo sasa quality ya production, ndio hiyo kitu ambacho kinaangusha. Nyewe mmejipangaje sasa safari hii kwenye uongozi wako?
Kaka, unahakika kwamba kichwa chako tuonyeshe ni production ni quality? Una uhakika?
Watu wanazungumza.
Wewe nijibu kwa kujibu kuhusu wewe.
Watu wanazungumza. Mimi nakufuata na najua kazi yako na uwepo wako. Watu wanazungumza kwamba production.
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu wai, Mwenyezi Mungu atusaidie tupate nguvu, tufanye kitu kizuri ambacho tutafurahia. Lakini tunakaribisha maoni, mtukosoe, mtushauri, mtupongeze, tujue nini tunafanya kujaribu kuleta mabadiliko
Baada ya muda gani hapa tutegemee kazi yenu kwenye radio na TV?
ndani ya mwezi mmoja.
Ndani ya mwezi mmoja. Mashabiki wako wanakuangalia hapa. Na baada ya mwezi tutakufuata kukuuliza, mheshimiwa, tunataka nyimbo yetu kabla ya mwezi.
Kabla ya mwezi kuletea muhimu nyimbo leo
Leo tarehe 29, 29 inaenda mwezi wa 7 unaingia.
inshallah, panapo uhai, panapo majaliwa, mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 7 inshallah nitakutafuta.
E bwana, leo jioni katika E-News.